أنت ولينا في كربلاء يا حسين، أنت هدينا. بايعناك يا إمامي، أنت ولي.
الله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الأول قبل الإنشاء والإحياء والآخر بعد فناء الأشياء، العليم الذي لا ينسى من ذكره ولا ينقص من شكره ولا يخيب من دعاه ولا يقطع الرجاء من رجاه. اللهم إني أشهدك وكفى بك شهيدا، وأشهد جميع ملائكتك وسكان سماواتك وحملة عرشك ومن بعثت من أنبيائك ورسلك وأنشأت من أصناف خلقك. أني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك ولا عديل ولا خلف لقولك ولا تبديل، وأن محمدا صلى الله عليه وآله عبدك ورسولك، أدى ما حملته إلى العباد وجاهد في الله عز وجل حق الجهاد. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. يا ليتنا ثم يا ليتنا، والله ثم يا ليتنا كنا معكم فنفوز معكم فوزا عظيما. قال الله تعالى في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم، وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي ظالمين. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: أنا دعوة أبي إبراهيم وبشارة عيسى. وقال الإمام الحسين عليه أفضل الصلاة والسلام: بنا فتح الله وبنا ختمه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azama Allahu ujurana wa ujurakum. Ndugu zangu, tukiwa katika masiku haya, masiku ya huzuni, ambapo ni masiku ambayo mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
na Waislamu kwa ujumla walipitia kipindi kigumu cha kuondokwa au cha kutokwa na mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye mjukuu huyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya vita hivi vya Karbala, kabla ya tukio lenyewe, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ameelezea na aliwaeleza masahaba zake kabla ya tukio kutokea. Ndugu zangu, sababu kubwa ambayo iliyopelekea maafa ya tukio la Karbala, maafa ya tukio lile la Karbala, chanzo kikubwa na tatizo la vita vile mpaka kuangamizwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka kuangamizwa kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, chanzo kilikuwa ni kimoja ambacho anasema al-Imamu al-Hussein kueleza chanzo cha tukio lile la Karbala, chanzo ambacho umma wa Kiislamu kama sio al-Imamu al-Hussein kujitoa, kama sio al-Imamu al-Hussein kuingia katika vita, leo Waislamu Wasingelijua mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni yapi na yasiyokuwa mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni wapi. Lakini kwa tukio lile lilipotokea na vita vile vilivyotokea, ndipo watu wakaweza kutambua baina ya haki na batil, ni wapi pa kuchukua Uislamu na wapi sipo pa kuchukua Uislamu. Yazid bin Muawiya ambaye yeye hakuwa ni sahaba. Kwanza pia lazima mtizame mambo kwa uzito wake. Mambo katika Uislamu hutizamwa kwa mambo kwa uzito wake. Yazid bin Muawiya ni mtoto wa Muawiya bin Abi Sufyan. Muawiya bin Abi Sufyani alikuwa ni sahaba, lakini Yazid bin Muawiya hakuwa ni sahaba. Kwa lugha nyingine, anatoka mtu ambaye asiyekuwa sahaba anaenda kumpiga vita sahaba. Je, hukumu ya kiakili inatufunza nini katika uzito wa jambo hili katika Uislamu? Je, ni tuungane na yule asiyekuwa sahaba, asiyejua chochote kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuungane naye au tuungane na huyu sahaba ambaye siye tu ni sahaba, ni zaidi ya sahaba, ambaye ni mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Je, akili ya kawaida tu inakutumaje? Sasa tatizo katika masala haya ya tukio hili la Karbala ambalo anazungumzwa al-Imamu al-Hussein, watu wachukulia kwa udogo, yani watu mioni yao wanavaa kwa kipimo kidogo, watu hutizama suala hili kwa mtizamo mdogo, lakini swala hili ukilitizama kwa uhalisia wake ni swala kubwa mno, ni swala zito. Yani wewe watizama ni mtu ambaye sahaba wa Bwana Mtume anaenda kupambana na mtu asiyekuwa sahaba. Je, huyu sahaba wa Bwana Mtume anapokwenda kupambana na mtu asiyekuwa sahaba, je, huyu sahaba wa Bwana Mtume alikuwa anatetea nini? Wachilia mbali kama unashindwa kusema mjukuu wa Bwana Mtume, sema tu sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anapigania nini kama sio Uislamu? Anapigania nini kama hapiganii dini yake? Anapigania nini kama hapiganii kupotoka mafunzo ya Uislamu? Na hapa ndipo nitaisoma risala ya al-Imam al-Hussein. Al-Imam al-Hussein alipotumiwa Al-Walidi, Al-Walidi huyu alitumwa amfate al-Imam al-Hussein aende kumwambia al-Imam al-Hussein, huyu sahaba Bwana Mtume, atoe kiapo cha utiifu kwamba Yazid bin Muawiya ambaye siye sahaba, yeye awe ndiyo kiongozi wa umma wa Kiislamu, aende akauongoze Uislamu, sio sahaba. Masahaba wapo mbali na al-Imam al-Hussein, mbali na al-Imam al-Hussein masahaba wako. Kisha masahaba hawa waongozwe katika dini yao na asiyekuwa sahaba. Hebu tazama mambo namna watu wanavyoyapima kirahisi. Yaani pale pana jopo la masahaba wa Bwana Mtume. Sasa lile jopo la masahaba wa Bwana Mtume wakaongozwe na Yazidi, ambaye Yazidi huyo yeye sio sahaba, aende akawaongoze katika dini. Yazidi ambaye hakukaa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, atawafunza nini masahaba? Atawaongoza nini masahaba? Ongeza kipimo chako zaidi. Wacha kusema huyu asiyekuwa sahaba anaongoza masahaba. Hata hao masahaba waliokuwa baina ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waliokuwa katika zama hizo za al-Imamu al-Hussein, waliokuwa katika zama hizo, je, baina yao tu ni nani mwenye kuulizwa masala ya dini? Baina ya wale sahaba wote, je, ni nani ambaye alikuwa na haki ya kuulizwa zaidi? Ndipo huyu bwana alipotumwa Al-Walidi, alipofika kwa al-Imamu al-Hussein akamwambia al-Imamu al-Hussein, unatakiwa kutoa kiapo cha utiifu kwamba Yazid bin Muawiya aiongoze asimamie Qur'an. Yazid bin Muawiya aongoze Uislamu, aongoze umma wa Kiislamu, aongoze na masahaba wake wakiwa ndani. Jiulize swali, kwa nini hakupelekewa ujumbe huu yoyote katika masahaba na walikuwepo? Kwa nini apelekewe al-Imam al-Hussein? Kwa sababu ikikubali nyumba ya Bwana Mtume, yani nyumba ya Bwana Mtume yenyewe ndiyo inayotakiwa iiwe Qur'ani, nyumba ya Bwana Mtume yenyewe ndiyo inatakiwa iiwe utume.
Unajua, hebu yatizameni mambo kwa uzito wake. Yaani al-Imamu al-Hussein anatakiwa yeye aende akaiue Qur'ani kwa kumkabidhi Yazidi. Al-Imamu al-Hussein anatakiwa achukue yale mafunzo ya Uislamu ambayo anajua kabisa Yazidi hana knowledge nayo, hana uwezo nayo, alafu aende akampe mtu asiyekuwa na elimu akambebeshe Uislamu. Hivi mwadhani palikuwa panatokea nini? Hivi mwadhani leo tupangekuwa na Uislamu kama sio huyu mjukuu wa Bwana Mtume? Wakati huu ni wakati wa kuunusuru Uislamu. Wakati wa al-Imamu al-Hussein hapa palikuwa ni kuunusuru Uislamu. Hapana budi ima yeye akaikabidhi Qur'ani kwa asiyekuwa sahaba, aongoze umma wa Kiislamu ambapo na Qur'ani na aongoze kwa mujibu wa Bwana Mtume. Je, jiulize, huyu asiyekuwa sahaba anaweza? Al-Imamu al-Hussein akamjibu al-Walidi akamwambia, ayyuhal amiru, wewe kiongozi uliotumwa, wewe kiongozi uliotumwa, mimi niko peke yako cha utiifu, ili nikupe ruksa niuze Qur'ani, niuze Uislamu, nikupe ruksa kwamba tayari mimi nimekubaliana kwamba Yazid bin Muawiya awe ni mtawala wa kila Muislamu wa kike na Muislamu wa kiume. Akamjibu akamwambia, inna ahlu baiti nubuwa. Kwanza wewe jua mtu uliokuja kuzungumza naye Al-Imamu Al-Hussein, sisi ni watu wa nyumba ya utume. Hebu kabla hujaja ulitakiwa ufikirie, hivi mimi natoka kwa huyu mtu asiokuwa sahaba, ninaenda kwa Al-Imamu Al-Hussein. Al-Imamu Al-Hussein ikabidi aanze kumsomesha huyu bwana, akamwambia hivi, mpaka wafika sisi tuutoe huu uongozi katika Uislamu tukamkabidhi mtu asiokuwa sahaba. Hivi hujawahi kufikiri kwamba inna ahlu baiti nubuwa, sisi ni kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ni nyumba ya utume. Utume umepatikana katika nyumba yetu. Lakini akaendelea kumwambia wa ma'adini risala, na wataka ujumbe wa Kiislamu, ule ujumbe wa Kiislamu umo ndani ya nyumba yetu. Uislamu uko katika nyumba yetu. Wa mukhtalafil malaika, katika nyumba zetu, katika nyumba yetu wamepishana malaika. Wakati wakija kuzungumza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hupishana malaika. Malaika wamepishana katika nyumba yetu. Hebu fikiri, sisi nyumba ya utume, sisi ndio wenyewe imefika risala katika nyumba yetu. Sisi ndio katika nyumba yetu malaika wa Mwenyezi Mungu wanapishana. Akamwambia kwa maneno mafupi, akamwambia bina fataha Allahu wa bina khatama. Akamwambia maneno mafupi naweza kukupa, kwetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua uongozi wa umma wa Kiislamu. Kwetu Mwenyezi Mungu amefungua uongozi wa umma wa Kiislamu, na kwetu ameufunga. Kwetu ameufunga uongozi wa umma, Mwenyezi Mungu ameufungua kwetu, na uongozi wa umma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufunga kwetu. Hebu tuone, je, Al-Imam Al-Hussein, uongozi huu wa umma kufunguliwa katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam umefunguliwa wapi? Na wakati wa kuufunga Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliufungia wapi? Nyote nyinyi mwasoma Qur'ani. Katika Qur'ani Nabillahi Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh batala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun. Ibrahim alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitihani ile aliyopewa na Nabillahi Ibrahim, lakini kwa taufik Ibrahimu akaweza kufaulu katika ile mitihani ile. Ibrahim akafaulu katika ile mitihani aliyopewa Mwenyezi Mungu. Mitihani hiyo anapewa ili anaandaliwa na Nabillahi Ibrahim awe ni mtu mwingine baada ya kufaulu katika mitihani ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofaulu mitihani ile na Nabillahi Ibrahim, Mwenyezi Mungu akasema inni ja'iluka linnasi imaman. Ukumbuke alikuwa nabii hapo. Hapo Nabillahi Ibrahim alikuwa ni nabii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anampa mtihani Nabillahi Ibrahim kwa kuwa ni nabii, lakini bado hakupewa mamlaka ya kuongoza umma.
Alipofaulu katika ule mtihani, ndipo akapewa mamlaka kamili Nabiullahi Ibrahim ya kuongoza umma. Mwenyezi Mungu akasema, inni ja'iluka linnasi imaman, sasa mimi nimekufanya rasmi kuwa ni kiongozi katika watu, uongoze watu. Nabiullahi Ibrahim alipoona akapewa uongozi wa kuongoza watu, idhafatan ila annahu nabi, mbali na yeye kuwa ni mtume, akapewa namna ya kuongoza watu, awaongoze watu, akapewa cheo hicho, akasema wa min dhurriyati, na kizazi changu. Mwenyezi Mungu, jambo hili la mimi kuongoza umma, kuongoza jamii, Mwenyezi Mungu, jambo hili ulilolifungulia kwangu, wa min dhurriyati, na katika kizazi changu, jambo hili liendelee na liwepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tizama Nabillahi Ibrahim alikuwa anaomba kila mara. Tizama alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu aendelee kutuma mitume watoke katika kizazi chake, waongoze jamii zao katika kizazi chake. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema Rabbana wab'ath, ilikuwa ni maombi ya Nabillahi Ibrahim akisema Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Nabillahi Ibrahim ilikuwa ni maombi yake, anaendelea kuomba, ewe Mwenyezi Mungu, peleka katika umma wangu na utoe katika kizazi changu, utoe viongozi, utoe manabii wakaongoze umma. Ilikuwa ni maombi ya Nabillahi Ibrahim. Ibrahimu alijibiwa wapi? Nabillahi Ibrahim akajibiwa ambapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja akasema, ana da'watu abi Ibrahima wa bisharatu Isa. Alipokuja Nabillahi Muhammad sallallahu wasalamuhu alayhi, alipofika Bwana Mtume akasema, mimi ni yule ambaye niliyekuja kwa dua. Tazama, bina fataha Allah, Mwenyezi Mungu amefungua kwetu. Alipokuja Bwana Mtume anasemaje? Anasema mimi ni yule ambaye nimekuja kwa maombi ya Nabillahi Ibrahimu na ubashiri wa Nabillahi Isa. Maneno ya al-Imam al-Hasan, ya al-Imam al-Hussein anambia bina fataha Allahu wa bina khatama, kwetu Mwenyezi Mungu ameufungua. Tizama, Nabillahi Ibrahim kaomba, alivyoomba Mwenyezi Mungu akaufungua kupitia Nabillahi, kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na Mtume akathibitisha kwamba uongozi huo umefunguliwa. Alithibitishaje? Akisema ana da'watu abi Ibrahim, mimi ni yule ambaye niliyokuja kwa dua ya baba yangu Ibrahim, wa bisharatu Isa, na niliyebashiriwa na Isa. Mwenyezi Mungu kafungua uongozi. Lakini ni wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufunga? Hapo ndipo ulipofunguliwa uongozi wa umma wa Kiislamu, umefunguliwa, utabaki mwisho wake, hauna mtume mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni mtume wa mwisho atakayeuongoza umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini wabina khatama, Bwana Mtume alionyesha ukifunguliwa le, lakini je, ulifungwa wapi? Ukifungua katika vitabu vingi sana, vitabu vingi sana, hapa nitataja tukio moja. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hija yake ya mwisho, katika usia mkubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ilikuwa usia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aliwaambia masahaba zake, hakika mimi nimekuachieni vizito viwili, sijakuachieni vingi, nimekuachieni vizito viwili. Vizito hivyo viwili akavisema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo inaitwa hadithu thaqalain, hadithi ya vizito viwili. Akasema taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili, ma intamassaktum bihima, mtakaposhikamana na vizito hivyo viwili, lam tadhillu, hamtopotea, kitaballahi, nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa itrati ahla baiti, na kizazi changu, watu wa nyumba yangu. Hapa ndipo palipofungiwa bina fataha Allahu wa bina khatama. Mtume alikuwaje? Ilikuwa yeye mtume mwenyewe, kisha pembeni akiwa nini? Akiwa na Qur'ani.
Yani Mtume alikuwa yeye na Qur'ani. Sasa Bwana Mtume anaondoka, anahatimisha vipi uongozi wa Kiislamu? Anawaachaje Waislamu? Anaachaje uongozi wa Kiislamu? Uongozi wa Kiislamu Bwana Mtume akauacha katika hadithu thaqalaini, hadithi ya vizito viwili, akasema nimekuachieni vizito viwili, tena ma intamasaktum bihima, mtakaposhikamana navyo viwili hivyo ambavyo akavitaja, akasema kitaballahi. Cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yeye Mtume alikuwa cha kwake cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, cha kwanza ni Qur'an. Na pia anapotuachia mambo haya ya uongozi kuendelea, akasema kizito nilichokuachieni cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kizito cha pili akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa itrati ahla baiti, na kizazi changu, watu wa nyumba yangu. Hadithi safi kabisa ambayo katika Hijjatul Widaa ambaye anaipokea Zaid bin Arqam. Zaid bin Arqam anasema qama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawman fina khatiban bima'i yud'a khumma baina Makka wal Madina. Bwana anasema Zaid bin al-Arqam anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qama Rasulullah yawman fina khatiban, Bwana Mtume siku moja alisimama akatuhutubia, bimai yud'a khumma, katika sehemu ambayo inaitwa Khum, ambayo ni Ghadir Khum, baina Makka wal Madina, baina ya mji wa Makka na Madina. Ilikuwaje? Zaid bin Arqam anasema ilikuwa hivi, fahamada Allah, Mwenyezi Mungu akamhimidi Mwenyezi Mungu, akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa athna alayhi, na akamsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa wa'adha wa dhakara, yani akatoa mawaidha na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya hapo, thumma qala, kisha akasema amma ba'd, ala ayuha nnas, enyi watu, fa innama ana basharun yushaku an ya'tiya rasulu rabbi fa ujiba. Akawaambia, enyi watu, mimi ni mtu kama nyinyi, tena ninahofia muda wowote kuanzia sasa napata ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ujumbe huo sina budi mimi kuutikia, yaani almaut. Nafikiwa na umauti ni Bwana Mtume muda sio mrefu, na ujumbe huu ni muhimu mimi kwenu nyinyi kuacha kabla mauti hajanifika. Ujumbe gani? Akasema wa ana tarikum fikum thaqalain, na mimi nimekuachieni nyinyi vizito viwili. Vizito hivyo viwili, awaluhuma, cha kwanza kabisa katika vizito hivyo viwili ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakhudhu bikitabillahi wastamsiku bihi. Akawaambia masahaba, cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kikamateni kitabu cha Mwenyezi Mungu na mkishike kweli kweli, mimi nikiondoka duniani. Tizama, anasema fahatha ala kitabillahi wa raghaba fihi, akaimiza sana Bwana Mtume katika juu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akahakikisha kwamba watu wavutiwe, akahakikisha watu waelewe juu ya uzito wa kile kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akaendelea kusema, akasema wa ahlu baiti udhakirukumullah fi ahli baiti udhakirukumullah fi ahli baiti udhakirukumullah fi ahli baiti. Kisha jambo la pili ambalo Bwana Mtume anatuachia akasema, ninakuachieni na kizazi changu, watu wa nyumba yangu, tena nakukumbusheni, nakukumbusheni, nakukumbusheni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu kizazi changu, watu wa nyumba yangu, kuhusu kizazi changu, watu wa nyumba yangu, kuhusu kizazi changu, watu wa nyumba yangu. Akahimiza mara tatu. Bwana Mtume kaacha vitu vingapi? Vitu viwili. Kama alivyo yeye alikuwa Qur'ani kisha na Mtume. Sasa hapa Bwana Mtume anaondoka, anaacha Qur'ani number 1, kisha anaacha cha pili ni kizazi chake, kizazi cha Bwana Mtume. Uelewe sasa maneno ya al-Imam al-Hussein alipomwambia inna ahlu baiti nubuwa, sisi ni watu wa nyumba, sisi ni watu wa nyumba ya utume. Bina fataha Allahu wa bina khatama, kwa uongozi wa umma wa Kiislamu Mwenyezi Mungu ameufungua kwetu na Mwenyezi Mungu ameufunga. Twende zaidi. Mbali na huu uongozi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Pamoja na Qur'ani na kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mbali na uongozi wa umma na hii Qur'ani ambayo itakuongoza umma, hivi vizito viwili. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu wengine wataulizana, nkipi kizazi cha Bwana Mtume? Mbona Bwana Mtume alikuwa na mtoto wa kike tu, kizazi chake nkipi? Yeye alikuwa na Bibi Fatima peke yake. Iko kizazi cha kuendeleza huo umma. Tumekubali, tumeelewa kwamba na kizazi changu, watu wa nyumba yangu, watu wa nyumba ya Bwana Mtume ni wakina nani? Hali ya kuwa Bwana Mtume ana Bibi Fatima peke yake, hakuwa na kijana wa kiume wa kumbakiza mpaka hiyo hija yake ya mwisho. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, masahaba Bwana Mtume, ili na umma wa Kiislamu usitatizike, je, kizazi cha Bwana Mtume nkipi ambacho wosia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nkushikamana na Qur'ani, nje na kushikamana na Qur'ani vile vile na kushikamana na kizazi cha Bwana Mtume. Sasa hicho kizazi cha Bwana Mtume chapatikana vipi hali ya kuwa Bwana Mtume ana Bibi Fatima? Ili jamii isiweze kupotoka, fungueni katika vitabu mbalimbali, na mimi nataja kitabu kimoja tu hapa ambacho kitabu hiki nakiteua katika vitabu vya Ahlus Sunna. Naisoma hadithi hii ambayo hadithi hii inapatikana katika vitabu vingi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika maneno yake mazuri, anasema inna Allaha ja'ala dhurriyata kulli nabiyyi fi sulbihi wa ja'ala dhurriyati fi sulbi Ali. Na katika riwaya nyingine, inna Allaha ja'ala dhurriyata kulli nabiyyi min sulbihi wa ja'ala dhurriyati fi sulbi Ali, fi sulbi Ali ibn Abi Talib. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatoa mwongozo, anasema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya kizazi cha mtume huendelea kupitia yule mtume mwenyewe. Yani Nabillahi Ibrahim kizazi chake kuendelea, akazaliwa Nabillahi Ismaili kutoka katika tumbo la Nabillahi, kutoka katika mgongo wa Nabillahi Ismaili ndipo akaenda akazaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo silsila hii Bwana Mtume hufika kwa Nabillahi Ismail kabla ya kufika kwa Nabillahi Ibrahim. Kwa kizazi cha Nabillahi Ibrahim kilijiendeleza kwa yule Nabillahi Ibrahim kupata wale watoto wa kiume yeye mwenyewe. Mtoto wa kike haendelezi kizazi. Na ndipo maana pale tunakuta kanuni ya Kiarabu ikisemaje, banuna banu abnaina wa banatuna banuhunna abna'ir rijali al-aba'id. Insah. Asemaje hii kanuni? Anasema banuna banu abnaina, watoto wetu sisi wa kiume wakizaa watoto wa kiume, wale watoto wa kiume wazaliwa na mtoto wetu, wale wa kwetu. Lakini wabanatuna banuhunna abna'u rijali al-abai, lakini watoto wetu wa kike wakizaa watoto hata kama wa kiume, wale watoto wetu wa kike wanapoenda kuzaa wale watoto ni watu wanaume wa mbali, wale wana kizazi kingine, sio kizazi chetu. Nini maana yake? Maana yake hapa ndipo pa muhimu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema hakika Mwenyezi Mungu amefanya kizazi cha kila mtume huendelea kwa yule mtume mwenyewe. Wajaala dhurriyati, lakini amekifanya kizazi changu mimi Mtume Muhammad fi sulbi Ali, kiendelee kupitia mgongo wa Ali bin Abi Talib. Na Waislamu wote tunakubaliana kuna masharifu. Waislamu wote tunakubaliana kuna kizazi cha Bwana Mtume. Tukiulizana kizazi cha Bwana Mtume kilipatikanaje, sote tunakubaliana Bwana Mtume alisema Mwenyezi Mungu amefanya kila kizazi chaendelea kupitia yule mtume mwenyewe kuzaa watoto wa kiume, lakini Mwenyezi Mungu alibadilisha kanuni akasema wajaala dhurriyati fi sulbi Ali ibn Abi Talib, amejalia kizazi changu kiendelee kupitia mgongo wa nani? Wa Ali ibn Abi Talib. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Qad aflaha man salla ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sasa unapomzungumza al-Imamu al-Hussein, wazungumza kizazi hiki kilichoachiwa risala, ndicho kizazi wakizungumza.
Wamzungumza mtu ambaye hata katika hichi kizazi cha Bwana Mtume hakupewa maneno mwingine, hakupewa maneno mwingine. Maneno haya Husainu minni wa ana min Husainin ahabba Allahu man ahabba Husaina. Maneno haya hakuambiwa Ali ambaye mbaba wa kizazi kinachoendelea kupitia mgongo wa Bwana Mtume waendelea kupitia kizazi cha Ali bin Abi Talib. Hapa Ali hakusemwa maneno haya, Hasan hakusemwa maneno haya, Zainul Abidin hana maneno haya, hakuna yoyote katika maimamu ana maneno haya. Maneno haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amwambia Husaini peke yake, asema Husainu minni, tambueni nyinyi masahaba wa Bwana Mtume. Walhamdulillahi, riwaya maruia min kulli almadhahib, riwaya hii ipo katika kila madhhabu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anawaambia Husainu minni, Husaini anatokana na mimi, Husaini anatokana na mimi, wa ana min Husaini, na mimi ninatokana na Husaini. Ahabba Allahu, Mwenyezi Mungu anampenda mja yoyote, ahabba al-Husaina, yule ambaye anampenda Husaini. Je, jamii zetu zishawahi kufanya tafiti kwa nini Bwana Mtume amesema Husaini anatokana na mimi na mimi natokana na Husaini? Kwa nini hajamsema yoyote? Kwa nini Husaini? Sasa Al-Imamu Al-Hussein akamjibu bina fataha Allahu, kwetu Mwenyezi Mungu amefungua uongozi, wa bina khatama, na kwetu Mwenyezi Mungu ameufunga. Wayazidu fasiqun, na wewe uliotumwa kuniambia mimi nitoe kiapo cha utiifu kwamba yule awe kiongozi wa umma, hali ya kuwa hata usahaba hana, level tu ya usahaba hana. Kisha akaanza kumbainisha sifa zake. Wewe uliotumwa, ina maana kwa uchache huelewi sifa za Yazid. Akaanza kumwambia Yazidun fasiq, Yazidu ni mtu muovu, kuna pingamizi. Fajirun, ni mtu muovu akipindukia. We kweli mtu huyo akakuongozea Uislamu? Akaendelea sharibul khamra, wajua kabisa Yazidi ni mnywa pombe. Waniambia mimi mjukuu wa Bwana Mtume nitwae uongozi katika nyumba ya Bwana Mtume nikampe mtu ambaye mwenyewe ni sharibul khamra, mnywa pombe. Unataka Uislamu uje kuongozwa na watu waovu? Unataka Uislamu uje kuongozwa na wanywa pombe? Ndipo pale tunasema kama sio al-Imamu al-Hussein, leo umma wa Kiislamu ungekuwa na mitizamo mingine. Mnywa pombe leo angefaa kuwa kiongozi wa Uislamu na akauongoza Uislamu. Imamu wa msikiti kama sio al-Imamu al-Hussein, imamu wa msikiti angelewa na angeswalisha kama sio al-Imamu al-Hussein. Lakini al-Imamu al-Hussein akamwambia nini al-Walid? Mtizame mtu huyu sifa zake, watakawe kiongozi, si tuhamishe uongozi wa umma wa Kiislamu, tuhamishe uongozi katika nyumba ya Bwana Mtume, tumkabidhi mtu ambaye ni muovu, tena muovu wa kupitiliza. Haitoshi mnywa pombe, tena qatilun nafsa almuhtarama, anaua nafsi ambazo Mwenyezi Mungu anaziheshimu. Yazidi aliamua kuua masahaba kabla hajamwambia al-Imamu al-Hussein ampe kiapo cha utiifu. Na huyu Walidi aliyotumwa kwa al-Imamu al-Hussein, al-Walidi naye alikuwa anajua matukio haya kwamba masahaba wanachinjwa mchana na usiku, kwa maana hawa masahaba watakuwa ni kinga ambayo haitompa Yazidi uongozi, kwa sababu Yazidi sio sahaba. Yazidi hawezi kuongoza masahaba. Mtu asiyekuwa sahaba ataongoza vipi masahaba? Anajua nini katika dini? Anayajua yapi zaidi ya masahaba? Ndipo akamkumbusha akamwambia, usisahau, kumbuka Yazidi anaua nafsi zilizoheshimiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafungueni aya za Qur'ani anavyozungumza masahaba wa Bwana Mtume. Leo kisha anakuja mtu anakuambia mashia wanatukana masahaba. Yazidi aliua, na wewe ukaenda kumfanya ni amiri almu'minin. Na Yazidi mwenyewe alikuwa sharibul khamr, alikuwa ni mnywa pombe, wewe unamuita amirul mu'minin. Kisha hapo hapo washindwa kutia akilini kwamba mimi huitawa mashia makafiri kwa kuwa mashia watukana masahaba, lakini unashindwa kumuita Yazid bin Muawiya mkafiri, yeye ambaye Yazid bin Muawiya hakuwaua tu, hakuwatukana peke yake, bali aliwaua. Aliwaua.
Mbali na una habari kwamba Yazid bin Muawiya alimuua mjukuu wa Bwana Mtume, hakuuawa mtu yote duniani. Kasomeni katika riwaya. Siku moja al-Imam Zainul Abidin anaulizwa walioshiriki katika vita vya Karbala wangapi? Al-Imam Zainul Abidin alijibu nini? Al-Imam Zainul Abidin alijibu, alisema hawazidi watu nadhani 30,000. Kasomeni katika riwaya hadithi. Je, waliokuwa katika vita vya Karbala walikuwa watu 30,000? Naomba walikuwa watu zaidi ya 70,000. Riwaya nyingine zinaenda mbali zaidi, riwaya nyingine zinaenda. Je, kwa nini imamu aseme ni watu zaidi ya 30,000 na al-imam ni maasum? Na kuna watu ishavuka nisba ziada mpaka imeenda 70. Light ingelikuwa 60 ni nusu kwa nusu, sasa imeenda 70. Walioingia katika vita vya Karbala, katika vita vile jeshi lilokuwa linakabiliana na al-Imam al-Hussein la watu 70,000. Lakini imamu anasema watu wangapi? Watu 30,000. Unajua maana yake nini? Imam maasum. Imamu anawaambia kwamba watu peke yake waliomkabili al-Imam al-Hussein ni watu 30,000. Unajua katika vita kuna kuwa na stage mbalimbali na section mbalimbali. Kuna section ya wapambanaji tu walioshika silaha. Kuna section ya watu wanaowalinda hawa wapambanaji. Yani hawa wapambanaji wakati wanapambana, kuna majeshi mengine yanakuwa kazi yao ya kuangalia usalama wa wale ambao wanapambana. Sasa wale wapambanaji ndio anawazungumzia, Al-Imam Zainul Abidin anawazungumzia hawa. Au anazungumzia wale wapambanaji walioenda mbele ya al-Imam al-Hussein, wakamvamia al-Imam al-Hussein, wakapambana na al-Imam al-Hussein ni 30,000 na zaidi. Fikiri dunia hii kuna mwili gani umepigwa na watu 30,000? Ndio maana wakafupisha tu walipoulizwa kaifa kana qatlu al-Hussein, kuwa kwa al-Imam al-Hussein kulikuwaje? Walifupisha wakisema walimkata vipande kwa vipande, vijipande kwa vipande. Wanasema namna hiyo, vijipande kwa vipande, yani nyama kwa vipande kwa vipande. Kilichobaki kwa al-Imam al-Hussein kitu hiki kilikuwa ni kichwa tu, vingine vyote vipande, hakuna mtu. Yani ule tunasema mwisho kabisa, wadhani baada ya kumkata mtu vipande vya nyama nyama kabisa, kuna unaweza kufanya jambo kubwa zaidi kwa adui wewe, haujabakiza. Hivi ndivyo aliuawa al-Imam al-Hussein. Sasa al-Imam al-Hussein akimwambia huyu bwana, mbali tu na kuwa alikuwa anaua masahaba, mu'linu bilfusqi walfujur, ni mtu ambaye anatangaza uovu wake wazi wazi, hata stara hana. Uovu wake Yazid bin Muawiya wazi wazi. Hebu fikiri watu wote wanaojua uovu wake wazi wazi, leo sisi tunaenda kumpa uongozi wa nini? Uongozi wa Kiislamu. Mwisho al-Imam akamalizia akasema, mithli la yubayi'u mithla, mfano wangu mimi al-Imam al-Hussein siwezi kutoa kiapo cha utiifu kwa mtu mfano wa Yazidi. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بايعناك يا إمامي أنت ولينا، في كربلاء يا حسين أنت هدينا.